Na mtazamaji, basi hayo ya siasa yakiendelea kugonga vichwa vya habari katika eneo hilo la hao ambao walikuwa wanagombania kiti hicho, ni kwamba ugonjwa wa kolera umeendelea kuibua hisia miongoni mwa wengi na hasa katika kaunti tofauti, ambapo ndugu wawili wamefariki katika kijiji cha Komo huko Thika, kaunti ya Kiambu, kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo hilo. Na wawili hao waliaga dunia baada ya kuripotiwa kula samaki kutoka kwa mto uliochafuliwa.
Familia na marafiki wamekusanyika hapa kuomboleza vifo vya kaka wawili walioaga dunia kwa kuugua kipindupindu. Francis Karanja na kakake mkubwa Stephen Njoroge wanadaiwa kuambukizwa ugonjwa huo hatari baada ya kuripotiwa kula samaki kutoka kwenye mto Komo uliochafuka. Kulingana na familia, Francis alianza kuugua wikendi iliyopita na kuanza kutunzwa akiwa nyumbani.
Kulingana na vile alikuwa alianza kuhara, lakini hiyo kuhara ile alihara sana ni kuamkia Monday ya kuamkia Jumanne, na kutoka hapo tulionelea ni vizuri tuende hospitali, na akapewa chupa 4 za maji na kuna dawa alipewa akameza, na kutoka hapo ndio tulifariwa hadi kwenda Thika Medical, na kufika kule ndio tukiwa shughuli ndio atibiwe akaaga.
Kakake mkubwa Stephen Njoroge ambaye pia alikuwa mgonjwa aliruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kufanyiwa uchunguzi na kupewa matibabu, lakini aliaga akiwa nyumbani. Wakazi wanadai hivi majuzi mto Komo umegeuzwa kwa eneo la kutupa maji taka na kampuni zinazokiuka mwongozo wa utupaji takataka kutoka kwa viwanda vya Thika licha ya onyo kutoka kwa kampuni ya maji na maji taka mjini humo.
Samaki zenye tunakula zinatoka kwa sewage. Mamboga zenye tunakula zinalimwa na sewage. Kwa hivyo sisi tunashindwa tutaelekea wapi juu. Sijui ni ile shida iko ama ni nini ama ni namna gani. Watu wengi wameteremka kulima na sewage. Na hii mambo ya uchafu iko mingi sana katika hii kijiji.
Hawa watu wanakufa leo ama kesho. Utume ma health, utume magari, utume kila kitu, watu wafanye uchunguzi wa kutosha ili wasiendelee kukufa. Kama mimi vile niko na hasira, ningeomba hasira hiyo isipande watu wa Gatuanyaga, isikuje ikaleta madhara ya watu wa Gatuanyaga kufa kwa wingi.
So cholera is here, na tunataka kuambia serikali ya county iwajibike kwa yale mambo ambayo yanastahili, kama ni kutengeneza baraza za kuja kusensitize wananchi.
Gavana wetu wa Kiambu washikane na MCA wetu Jack Ma ili waanze huo mradi wa kuosha huu mto kama vile Nairobi inaoshwa, ili watu wapate maji safi ya kunywa.
Mwezi mmoja uliopita, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi alipiga marufuku uchuuzi wa chakula ili kudhibiti mchamko wa kipindupindu katika sehemu hiyo, ila ni kwamba suluhu haijapatikana.